Oya nyie, saa 9 tukutane kwenye stadium, ndawarudishia mali zenu za siri.
Jini Kijijini.
Hoya majamaa. Na leo kumekauka aje ba? Kwani hakuna form?
Siku bado. Hii ndo masaa ya matajiri kupita.
Enyewe hiyo phone yenye tulipora jana niko na password. Tafanya aje? Form ndio imejipa.
Form ndio ile.
Sure, mtoto ako na phone bana.
Leta simu. Hii simu 15,000 ba.
Ai.
We, eka password, eka password. Eka password, nasema eka password ama nikumalize wewe.
Harakisha.
Eka hapa kidole.
Ingia setting man, tutoke toka hapo. Sawa, iko fiti.
Badilisha. Shabadilisha brother.
Ishia.
Haleluya. Nasema ya kwamba ukimkaribia nawe utaona neema ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yaani Mungu anasema ya kwamba panda mbegu kupitia kwa pasta, alafu kuna wale wengine bado hawaamini pasta. Nasema hivi Bwana, watakase kwa damu yako Bwana, wale ambao wananipa vitu vyao na kuniamini Bwana, ili wabarikiwe na neema yako. Asante Bwana, asante Bwana kwa pesa na ambazo unaendelea kunipa kukula na hata kupumua kila mahali Bwana Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu, tuko mbele zako. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi na hata yeye ndiye anatupa neema hii yote Bwana. Haleluya.
Wow. Kweli Mungu huyu ni wa maajabu. Anatenda. So ni Bwana. Hey dada. Dada. Mambo dada.
Poa.
Ndio, mimi naitwa Sudi. Na nafanya kwa studio ya HCK Production.
Ai, wewe si mchungaji lakini?
Hapana. Mimi na uchungaji wapi na wapi?
Okay. Ulikuwa unasemaje?
Kwa kweli yangu imekukufia sana da.
Unamaanisha unanipenda mimi?
Ndio. Naweza hata nikakupa roho yangu.
Na nimekuwa naimezea mate hero yako. Utanipa mwenyewe ama nitaichukua mwenyewe?
Kwani wewe nani?
Mimi ni Jini Maimuna.
Shindwe, shindwe pepo. Shindwe. Mimi ni pastor. Shindwe. Arapapapapa. Shindwe.
Sikilize na usikilize vizuri. Sijakuja hapa kukuchekesha. Na kuhusu uchungaji wako sijali. Niko hapa kwa sababu ya roho yako na umesema unanipa. Basi nipe. Unafikiri nachekesha?
Sasa tia bidii kwenye neno la Mungu.
Nimekusikia mchungaji.
Dunia saa hizi imeharibika na imekuwa mbaya zaidi.
Siku hizi hata tangu nipatane na wewe naona mambo yangu imeanza kuwa chonjo kabisa.
Kweli kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Na hiyo ndio watu saa hizi wanatakiwa kuishi katika huu ulimwengu.
Ndio hiyo sasa pastor.
Yes.
Nikuelewa kabisa.
Sasa ndugu yangu, Mungu anakupenda sana, hasa katika umri wako huu na katika wakati huu mgumu. Tia bidii sana kwenye maombi, maana siku za mwisho zimekaribia. Na ndo maana Mathayo 24:6 ikasema, nanyi mtasikia habari za vita na tetezi za vita. Taifa litaondoka kupigana na taifa na falme kupigana na falme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Kama wakati wa sasa, chunguza sana watu unaokutana nao. Usipokee vitu kutoka kwa watu usiowajua. Kuna falme imeamka kupigana na falme, lakini inabidi tupambane Hadi tushinde. Sawa?
Kweli pastor, nakuelewa.
Na ndo maana maandiko ikasema, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapunguka, lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Nikutakia siku njema brother.
Amina mchungaji.
Sawa.
Kaka, mambo?
Poa.
Si unisaidie na simu yako nipigie mtu.
Mi sina simu.
Ai, na hii simu umeshika, si unisaidie tu.
Nimesema sina simu.
Wa, sasa nitafanya aje na penye naenda hadi sipafahamu.
Bwana Yesu asifiwe mandugu zangu. Ilikuwa ni lazima neno la Mungu liseme kwenu kwanza. Lakini kwa kuwa mnalikataa, basi tunayageukia mataifa. Vijana, msimdharau mtu msiyemjua.
Yaani unataka kumaanisha nini?
Simaanishi chochote, bali nataka niwaulize tu.
Wataka kuuliza nini?
Kuhusu mali zenu za siri. Unazo?
Nini? Unamaanisha vikochoza ama? Wewe.
Anyway, kuweni na siku njema bwana matajiri.
Huyu bwana anamaanisha kusema nini? Acha ni confirm guy.
Kidungilio changu hakipo. Hakipo brother, tazama.
Kama vidungulio zetu hazipo.
Nimekuja kupa taarifa. Saa 9 jioni tukutane stadium.
Nitakurudishia mali yako ya siri.
Niende ama nisiende? Sawa. Sawa.
Oya nyie, saa 9 tukutane kwenye stadium. Ndawarudishia mali zenu za siri.
Hello.
Yes.
Ah, vipi Derek?
Poa sana mchungaji.
Ah, ushafika nyumbani?
Ya, nishafika.
Sasa nimetaka upitie kule maeneo ya chini pale kwa nini karibu na kanisa yetu hapo.
Aha.
Kuna mdada amesimama hapo amevaa nguo ya white, umupe direction, umfikishe kanisani alafu unakuja hapo.
Sawa mchungaji.
Haya.
Nimesema sina simu.
Mna machaguo mawili: mrudishiwe mali yenu ya siri ama muishi bila mali yenu ya siri.
Ili kurudishiwa mali zenu za siri ni lazima mujiunge na chama cha Lucifer.
Je, mpo tayari? Nimewapa wiki moja ili mfikirie.
Muishi bila mali za siri au mjiunge kwa chama mrudishiwe mali.
Faida moja, ukijiunga katika hili chama utapata majumba, magari, hela na kila kitu ambacho unatamani. Kutane wiki ijayo.